Shuu bana, tuambie kwenye ndoa yako ya mwanzo pale ulidumu kwa muda gani, na kama ikikupendeza ukatueleza kipi hasa kiini cha kukutoa kule kwenye ndoa yako ya mwanzoni.
Kwenye ndoa yangu ya mwanzo nilidumu kwa miaka 3. Miaka 4. Miaka 4.
Mwaka gani ambao ndo uliingia rasmi kwenye ndoa?
Ah, mambi bwana, tunakumbuka miaka.
Lazima ndoa ya kwanza wanasema chiambiambi.
Ah. Mimi sikumbuki bwana, mimi na vitu vingi.
Kweli?
Tumuelewe, lakini amesema tu miaka 4, si ndio?
Miaka 4 mambi,
Si haba.
Miaka 4.
miaka.
Lakini alisema mwanzoni anapenda sana kubishana na tukakuomba usitubishie.
Ehe, usitubishie.
Si kwa ajili yangu, ni mtu ambaye anakufuatilia.
Mm.
Unajua ana mashabiki wengi na wengi wanatazama na wanazipenda na wanafuatilia kazi yako.
Ndoa yangu ya kwanza nilidumu naye kwa miaka 3 ya uchumba na miaka 4 ya ndoa. Kwa ni miaka kama 7.
Miaka 7 ameweza bila vita, si ndio eh?
7. Umeweza. Ndio.
Kilichopelekea kuvunjika kwa ndoa yako ni nini?
Mimi naweza nikasema kwamba ni kwa nini ndoa yangu ya kwanza kuvunjika ni utoto na kutokuwa tu mvumilivu.
Ya mwanzo.
Ile ya mwanzo ilikuwa ni utoto. Kwa ukweli yule baba yule
Mm. Umeolewa ulikuwa na umri gani?
nilikuwa na miaka 27.
Mm.
27 mtoto.
Wengine wanakuwa bado akili haijaseto.
27.
Sasa kuna utoto, kuna mambo yale ya kimjini mjini yale.
Eh.
Mtu unapenda shughuli asubuhi, shughuli jioni, shughuli mchana, shughuli.
Kwa ukashindwa kumkea bwana.
Umeona kwa unajikuta kwamba sasa yule mwanaume yeye ni mtu ambaye ameelewa maisha fulani hivi ya kizunguzungu, kwa hiyo ule uswahili wangu ule kidogo alikuwa ukamshinda.
Mm. Ukamshinda.
Alafu ndio kipindi hicho mimi ndo nilikuwa mswahili kweli kweli wa moto, yani shughuli asubuhi, mchana, jioni.
Ndio. Wa moto kweli kweli.
Mm.
Kipindi hicho nilikuwa nafanya makeup, na kwambia pale kwenye makeup ndo nakutana na watu sasa. Mtu anataka akija ukimpamba na kwenye shughuli yake uende.
Ulikuwa pambe sana.
Kwa pale nilikuwa ni wa moto kwa kweli.
Uende.
Kiasi kwamba yule baba alikuwa hapendi.
Ikabidi uchague moja.
Kwa mimi sasa vile akinikataza namuona kero.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Mimi kwa kweli baba naweza nikamtetea. Kwa sasa hivi kwa yale niliyopitia mengine huku najiona kabisa kwamba mimi ndo nilikuwa tatizo.
Ila nimempenda. Mm.
Ndio naye alikuwa na mapungufu yake kama binadamu,
Mm.
Ndio.
lakini mimi naona kama alikuwa ananikataza gari alikuwa ni sahihi, ila mimi kwa kipindi kile nilikuwa ndo nipo kwenye ewa umeona?
Damu inachemka, jina ndo kubwa hivyo tena, ustaa hapa.
Mm.
Alafu sasa yeye pia mimi nilikuwa nataka kuna sehemu nifike. Yeye anataka kunipeleka slow.
Eh.
Umeona ile slow kwamba niamka asubuhi, nenda kazini saa 10, 12 rudi nyumbani.
Rudi nyumbani.
Kazi yangu mimi ananiambia nikae mpaka saa 3 usiku, saa 4 nafanya kazi. Ananiambia nirudi saa 12.
Mm.
Kazi yangu mimi Jumapili ndo kuna wateja wengi ofisini, ananiambia Jumapili tupumzike nyumbani.
Yeah.
Kisa yeye ni mfanyakazi wa serikali.
Mm.
Kwamba yeye Jumapili yupo nyumbani na mimi nikae nyumbani. Umeona, kwa tulikuwa tunapishana vitu ambavyo mimi nilikuwa naona kama ni mateso, kumbe ndivyo familia zinavyotakiwa kuishi.
Vingi. Mm.